Kisasi, na katika kitu ambacho nawashauri wasije uwanjani na hizo mentality za kisasi. Kisasi kipo ili kilipwe, lakini hawana timu ya kulipa kisasi cha goli 5, hawana timu ya kuifunga Yanga. Sio naongea kwa sababu ni Yanga, naongea kwa sababu hata mpira nafuatilia na naujua. Ukiacha ushabiki nikiweka pembeni, Yanga tuko quality kubwa sana tofauti na Simba, ni kama mbingu na ardhi. Unakuja tena kufikiria tegemeo la Simba aliko kwenye hali nzuri, kwa sababu ni kama Simba walikuwa kwenye dabi 6 mpaka 7 za hivi karibuni, walikuwa wanategemea ubora wa Inonga. Sasa hizi Inonga ni unga sana, anavuja sana. Waarabu wamemtesa sana. Sio Waarabu, hata ligi kuu ya NBC tu hapa anateswa sana na kina Gwalala. Anateswa na kina Mbangula. Kwa nadhani ni mtu ambaye ameshapoteza fomu yake na ni mtu ambaye klabu ya Simba ilikuwa inamtegemea when it comes to dabi ya Kariakoo. Yaani ukiona dabi ya Kariakoo ulikuwa unajua kabisa ni defender versus title contender. Sasa this time tena hata madefender wako vizuri, maafa anakuja. Unakuja kukutana na Yanga yenye hasira. Unakuja kukutana na mtu kama Augustine Okra, akimbia kama kiberenge. Nzengeli ameanza kuigain fomu yake. So anasema alipoteza fomu tokea alivyowafunga Simba kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Anakuja kugain momentum kwenye mchezo huo. Pale pale alipopoteza form ndo pale pale Nzengeli anaamkia. Kwa nadhani tusiongee sana. Uzuri 20 inakuja hiyo no, April watu wanaenda kuchaka na kuhakikishia sio tu kuchukua alama 3 kwenye mchezo wa Simba. Tunaenda kuionyesha Afrika kwamba Yanga ni kubwa. Ukiacha ukubwa tulioonyesha kwenye mchezo wa Mamelodi, sasa hivi tunazungumziwa sisi. Kabla ya mchezo ni sisi, kwenye mchezo ni sisi, baada ya mchezo na matukio yaliyokuwa yametokea ni sisi ya muamuzi. Kila siku tunalia hapa Tatu Malongo, Jonas Arukia, Elisa C, sijui Hansi Mabena. Kumbe kafu ndugu yangu kuna kina Tatu Malongo, kuna kina Hansi Mabena ndugu yangu. Da, yani da imetuuma, lakini tunaichukua kama fundisho kuelekea msimu unaokuja. Na hapa ndo unakuja kuamini kushinda ubingwa wa Afrika sio quality kiwanjani, lazima ujipange in terms of resources na kila kitu. Tutakuja tukiwa imara kuanzia kiwanjani kwenye quality players mpaka nje ya uwanja.
Lasiboni, tuzungumze kuhusiana na goli ambalo Yanga limekataliwa jana. Tuliona moja ya channel kubwa Qatar ilichanganua vizuri namna ambavyo asilimia chache ya mpira haukugusa kwenye mstari wa ndani, yani upo katikati ya mstari. Lakini pia tukaona video za Azam, nao wakina Zaka wakatoa video zao, cross za kina Lomalisa, tukatolewa goli dhidi ya EF na magoli mengine, kwamba wanasema kama tudini tudani, yani Yanga msilalamiki, mshawafanyia watu vingi. Na Ahmed Ally akaongezea akasema kama magoli hayo yakitolewa nyinyi hamwezi kuwa mabingwa la kuongoza ligi, yani pale nafasi ya kwanza hata vinyewe mtakiwa muwe nafasi ya 10 huko.
Kosa moja haliwezi likahalalisha kosa jingine. Young Africans kunyimwa goli haimaanishi kwa sababu wao walishapewa labda magoli na mtu mwingine kwenye ligi ya aina hiyo hiyo kwamba kwa sababu na wao wamenyimwa uhalalishi. Hapana, alikosea pamoja na hao wachambuzi na hizo media kubwa kubwa duniani unazosema zilionyesha asilimia chache mpira hujaingia. Ungeingia hujaingia, tayari maamuzi yalishaamuliwa, sio goli. Ndio maana unaona Mamelodi watacheza na Esperance de Tunis, lakini Yanga tumerudi kwenye ligi kuu ya NBC na kombe la FA. Ilishaisha, waongee waongee. Yani huyo Zaka Zakazi hajaanza kuongea leo, ameshaanza kuongea baada ya mchezo wa Azam, kabla ya mchezo wa Yanga na Azam alikuwa anaongea. Kwa hiyo ni mtu ambaye tegemea tu utaongea. Mpira ule waliomaliza umetoka nje, hauhalalishi kwamba mpira wa Azizi ulioingia usiwe goli. Haya ni mashindano mengine. Msimu huu tu unaoongelea, Yanga tushadhulumiwa magoli mawili mpaka matatu kwenye CAF Champions League. Tumedhulumiwa dhidi ya Medeama goli clear la Kibabage. Tumenyimwa penalty, mchezaji wetu ameangushwa kwenye box. Nadhani alikuwa ni Aziz Ki kwenye mechi ya Medeama. Kwenye mechi ya Mamelodi tumedhulumiwa. Mechi ya Simba kuna mechi ambayo Mudasiri alikuwa amekamatwa mguu na Kapombe, lakini bado haikuwekwa. Nadhani kuna matukio ambayo tumenyongwa, ukiacha hayo mengine unaosema tulipendelewa. Kwa nadhani kwenye mpira wa miguu kosa moja alihalalishi kosa jingine. Ndio maana hata waamuzi wetu nao wanaingia kwenye huo mtego. Unaona mwamuzi akiwapa Simba goli la bure, unaona anatafutia watoto tena goli la bure. Kosa moja haliwezi likahalalisha kosa lingine, wala haliwezi likafanya ufufue mambo mengine ya nyuma. Ila zaidi ni kuongelea, na walishapewa wenzetu goli, wako nusu finali, hatuko nusu finali. Tumelaani kile kitendo. Africa is watching, kila mtu ameona. Tunaendelea kuona matukio kama hayo, wengine wanaweka mpira hujatoka, wengine umetoka, wengine ulikuwa ndani, haukuwa ndani. Haukuwa ndani, okay fine. Kona iko wapi? Kama mpira kweli ulikuwa hujaingia, tulitakiwa kupaswa kupewa kona, lakini hatukuwa tumepewa kona. Kwa nadhani tumehujumiwa kuanzia kwenye goli, kwenye maamuzi pia. Hata kama haikuwa goli hatukupewa kona. Kona pengine ingezaa jambo lolote. Kwa nadhani tumedhulumiwa na Afrika imeona, haina haja ya kuongea.
Tumeshaandika barua, tunasubiri ijibiwe. Tunajua atawajibishwa kati ya mwamuzi au VAR, lakini hatujioni kurudishwa kwenye mashindano. Hii tumeridhika, tunasubiri kwa msimu unaokuja.
Salamu kwa Dodoma.
Dodoma Jiji sio mtu wa kumtumia salamu. Mechi ya Mamelodi ya Dar es Salaam na ya pale Pretoria inatosha kuwa salamu kwake, sio tu kwake, salamu kwa wapinzani wote waliobaki msimu huu wa Yanga, kwa sababu hatuko tena kwenye mashindano ambayo sasa tunaenda kukutana na mpinzani ambaye ni mkubwa. Ni hawa kina Dodoma Jiji, kina Simba, kina Azam, kina Mtibwa.
Kwa Simba sote mkubwa.
Sio timu kubwa, huwezi ukajiita timu kubwa kwa mtu ambaye amekufunga magoli 5.
Azam kakukanda.
Azam nimemkanda pia mimi mzunguko wa kwanza, na amenikanda kwenye mazingira gani? Amenikanda mimi nimemkosa mtu kama Khalid Aucho, na Azam ndo amesababisha mimi nisifanikiwe kimataifa, kaniumizia ya ukwasi mpaka leo hatujui atapona lini.
Faisal alikulaza mapema.
Faisal hata jana amewafunga Mtibwa, ni jukumu lake kwenye timu yake. Yani sio sababu Faisal kuifunga Yanga ikaonekana ni big story, wakati kuna watu kama kina Sila wametufunga. Tena msimu huu ametufunga magoli mawili tofauti na huyo Fei goli moja. Kwa nadhani waendelee tu kuwa hivyo, lakini sisi hatuoni kama kuna mpinzani. Kama tumeweza kumtoa Mamelodi mwenye Themba Zwane Mshishi, tumemtoa Nishai, mtu anapita Shalulile, ana goalkeeper kama Williams, ana watu kama kina Lochi, ana watu kama kina Mokoena Tobo. Kwa nadhani hii inakuwa ni picha kwa wapinzani wote. Dodoma atavokuja, atakuja ameuma meno, Simba atakuja ameuma meno, wapinzani wote waliobaki watakuja wameuma meno, lakini tegemea tu kuwaona Yanga tukitetea ubingwa wetu wa NBC, kombe lile la sijui ni Azam sijui ni CRDB saizi. Tegemea kuwaona watu wakiteseka. Nadhani makombe yaliyobaki ni ya kwetu na tuna uhalali nayo. Na Wandewa wa ligi tumekuja. Kama walikuwa wanaona kule tunatamba pande ambazo sio zetu, tunakuja kutamba pande zetu. Ligi ni ya kwetu, FA ni ya kwetu. Wananchi wasitoke mchezoni. Umeona wananchi wameshaanza kutoka mchezoni. Wengine wanamtukana Mzize, wengine wanamlaumu mwalimu. Lakini mimi kwenye mechi ya juzi na mechi leo kwa imechezwa da, sioni mchezaji wa kumlaumu. Mnalaumu Mzize anakosa nafasi, lakini Mzize hakosi nafasi hivi hivi, kwa sababu kuna nyakati ambazo Musonda yuko kiwanjani, Gwede yuko kiwanjani, uwaone wakiwa kwenye mazingira ya kufunga. Anapokuja Clement anakosa chance, inatakiwa tu apikwe, aambiwe bwana ukifika hapa fanya 1 2 3. Lakini Clement naamini ndo mshambuliaji namba 1 kwenye kikosi cha Yanga. Ukiona Clement anaanza kila siku week out week in, unajua kuna kitu kwenye uwanja wa mazoezi anamzidi Musonda na Gwede. Kwa nadhani kabla ya kuanza kudili na Mzize kwa nini anakosea, tudili na kina Musonda kina Gwede, tumewasajili kwa hela nyingi sana. Clement ni mtu ambaye tumemtoa Yanga B, tumemwambia njoo ongeza nguvu senior team. Sasa sidhani kama kumtia pressure inaweza ikawa ni jambo zuri sana. Kishacheza finali ya CAF Confederation, rekodi. Msimu huu ndo anakuwa mchezaji mdogo Tanzania kucheza CAF Champions League. Amecheza tena mpaka mchezo wa robo finali na anapata chance kabisa, unaziona. Kwa nadhani tusimtie Clement Mzize pressure ya aina yoyote. Tuendelee kumpa confidence, aendelee kuwa vizuri. Kuna mpaka mchezaji anakuja kwenye mitandao yake ya kijamii analaumu, ujue pressure imekuwa kubwa. Kwa nadhani tusimwekee pressure yoyote, zaidi ni kuweka hela kwenda sokoni kutafuta mshambuliaji imara zaidi ya Kennedy Musonda na Joseph Gwede. Mzize aendelee kubaki na ni potential tu, sio kwa Yanga, potential mpaka kwa timu ya taifa ya Tanzania baada ya kuondoka kwa John Bocco. Nadhani ile ndio nyota ambayo tunaitazama. Sasa ukianza kumtia pressure, washakuja watu hapa tumewatia pressure. Kuna mtu alikuja Simba anaitwa Salamba yule kama sikosei.
Adam Salam.
Katiwa pressure kaondoka mchezoni. Shakuja Sheva Miraji Asmani katiwa pressure kaondoka mchezoni. Kwa nadhani huu ni nyakati ambazo Clement anahitaji kupewa ushauri, kutengenezwa vizuri ili kuendelea kufunga na kuwa lulu kwa taifa.
Shukrani.
Shukrani sana ndugu yangu.